Tuzo hii ilipokelewa na mkurugenzi mtendaji wa benki yetu ya CRDB Bwana Abdul Majid Nsekela wiki chache zilizopita jijini London, Uingereza. Tuzo ya Euromoney ni moja ya tuzo kubwa zinazoheshimika duniani katika sekta ya benki. Hivyo ni furaha kubwa kwetu kutambuliwa kwa umahiri na mchango wa benki yetu katika sekta ya fedha nchini na ukanda wa Afrika Mashariki, ikifanya vizuri katika uwezeshaji wa makundi mbalimbali ya wateja. Tumefanikiwa kuboresha huduma zetu, tunazitoa kwa makundi mbalimbali ya wateja ili kusaidia kuboresha maisha yao. Mfano mzuri ni maboresho ambayo tumekuwa tukiyafanya katika mikopo, hususani mikopo ya kilimo, na ninaamini kabisa wateja wengi kwenye kanda hii ndio wamekuwa wanufaika wakubwa, kwa sababu huu ndio ukanda haswa wa kilimo. Tumepunguza riba kwa kiasi kikubwa sana za mikopo, na sasa hivi tunatoa mikopo kwenye hii sekta ya kilimo kwa 9% kutoka 20% ambayo tulikuwa tunaitoa hapo nyuma. Lakini tumepunguza pia riba kwenye mikopo ya wafanyakazi kwenye taasisi zote za serikali na taasisi binafsi. Tulikuwa tunatoa mikopo kwa riba ya 16%, lakini hivi sasa tunatoa kwa 13%. Yetu imesambaa nchi nzima na wateja na wadau wetu wote wana mchango katika upatikanaji wa tuzo hii. Benki ikaona ni vema kuandaa hafla fupi ya kuwashukuru wateja wetu na wadau wetu wote katika kanda zetu za benki ya CRDB. Hivyo hii ndio sababu hasa tumewaita hapa leo mkiwakilisha maelfu ya wateja wetu wa kanda hii nzima ya Nyanda za Juu. Katika mkakati huu tumejikita zaidi katika kutengeneza thamani endelevu. Kwa Kinyakyusa tunasema sustainable value, kuongeza ujumuishi wa kifedha, financial inclusion, na kujenga uchumi jumuishi kupitia bidhaa, huduma na mifumo bunifu ya utoaji huduma. Tunajivunia kuimarika kwa ufanisi katika huduma zetu. Tumefanikiwa kuwekeza katika mifumo ya kisasa ya uendeshaji na utoaji huduma ikiwemo core banking system, system yetu mama, ambayo imesaidia kuongeza ufanisi katika idara na matawi yetu yote ambayo yametapakaa nchi nzima. Pili, kuimarika kwa mifumo mbadala ya utoaji huduma. Tumefanikiwa kuimarisha mifumo yetu ya kidijitali na utoaji huduma ikiwemo sim banking. Nafikiri hii ni huduma yetu ambayo ni very famous na naamini Watanzania wote wanaifahamu, ambayo inawawezesha wateja kufanya zaidi ya 90% ya miamala. Shukuru sana serikali na Benki Kuu ya Tanzania kwa kuendelea kuweka miongozo na mazingira mazuri ya usimamizi wa biashara.
Lakini this time around CRDB imetufanya tunajisikia ni sehemu ya jamii ya wafanyabiashara ambao nisema tunathaminika na CRDB. Kwa upande wangu mimi naona CRDB kadri mnavyofanya maboresho, muendelee kufanya maboresho kuelewa hizi fani zingine zinavyo, yani ushiriki wake kwenye uchumi wa nchi. Niwapongeze kwa kuendelea kuboresha hizi huduma na muendelee labda kuna maeneo mengine ambayo hamjajikita, lakini kwa upande wa kandarasi mimi nimekubali CRDB.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.